Imefikia wakati tumuite mtu mwenye mpira wake. Mtu mwenye nini? Ukitaja Stereo, maana yake ukisema Stereo unamtaja Milao. Lakini ukitaja mpira Temeke mwenyewe kidogo tulivu.
Stili oye! Stili oye! Mabingwa oye! Aya, naomba vibe kidogo litulie, tutaliamsha baadaye. Ndugu mwenyekiti wa soko hili la Stilio, makamu mwenyekiti, viongozi wote wa kamati ya soko hili, wazee wangu mliopo hapa, kiongozi mkuu wa Channel 10, mwakilishi hadhara hii hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Wazee wangu shikamoni. Vijana wenzangu mambo. Ndugu mwenyekiti, mimi nashukuru sana kwa mwaliko huu. Nilipokea barua ya mwaliko huu juzi ofisini na nikajiahidi sana kuja kwenye hadhara hii. Leo nimefika. Nilipofika hapa, hadhara hii kwa jinsi kadri muda ulivyokuwa unakwenda ilikuwa inanielemea mimi. Nilikuwa na majukumu mengine, ilibidi niyasitishe nibakie hapa. Hotuba iliyosomwa, michakato yote naamini yeye ndio mwanzo wa mchezo na mwisho wa mchezo. Sijui ni kweli? Kocha njoo hapa, yuko wapi yule kocha? Haya, mimi na maswali madogo sana. Madogo sana. Unayo taaluma ya ukocha? Umesoma kwa level gani? Diploma? Diploma D kafu. Sasa hivi kuna mabadiliko. Hiyo hiyo diploma D inaongezewa utaalamu, alafu inaitwa kivingine. Umefikia huko? Bado eh? Ah, wewe usitoe. Usitoe. Iko nilichokuuliza ndo modern ya sasa hivi. Kwa hiyo bado haujafikia. Kwa hili lilolifanya kubwa, chama cha mpira wilaya Temeke Tefa kinakuahidi kukusomesha. Haya, wewe nenda kapumzike. Pamoja na hilo, ili nipate mawasiliano yake, kwa kuwa nyinyi leo ni mabingwa na najua uzinduzi huu tena wa mashindano haya tarehe 16 yanafanyikia Bandari, na kwa heshima iliyopatikana nyie mabingwa mnazindua siku hiyo na mnacheza na soko lingine kama sikosei Mbagala. Kwa hiyo tumepata heshima, mashindano haya yanazinduliwa Temeke na wanaozindua mabingwa ambao ndio nyie tarehe 16, na ubingwa huo mlichukulia Bandari na hapo hapo mnakwenda kuzindua tena. Kama sikosei, kocha huyu huyu kwa mafanikio yale yale inawezekana ndio mnakwenda naye, si ndio? Basi na mimi chama cha mpira wilaya ya Temeke, mchango wangu wa siku hiyo wa kuanza game, kwa kuwa mlikuwa mabingwa, nitawakabidhi 100,000 siku ya Jumanne asubuhi. Chama cha mpira kitawakabidhi 100,000. Kwa kuwa huyu kocha anaaminika na mimi nataka taarifa zake ili nikamsomeshe. Naomba saa 4 siku ya Jumanne aje achukue 100,000 ofisi za chama cha mpira wilaya Temeke Tefa. Ndugu mwenyekiti, mimi nafurahi sana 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 ninapoona mpira unachezwa, lakini ninapoona wazee wangu ambao wamepita kwenye kiwango kile cha kucheza wapo tayari kusimama kuwasaidia vijana ili wacheze mpira. Wazee wangu nawashukuru sana sana. Kwa muda mwingi mmekaa hapa Naamini mnaupenda mpira. Ili mimi nifanikiwe, napenda sana ushirikiano wenu. Kwa hiyo hata ilipotakiwa niondoke nilivyowaona, ilinibidi nibadilishe mambo mengine ili nipate ushirikiano wenu. Mimi kama mimi kuiongoza wilaya ya Temeke peke yangu siwezi. Lazima nipate ushirikiano wenu. Nawaomba sana katika hili, msiniangushe. Tuwe karibu ili tushirikiane.
Kiongozi, hela umpe yule yule mtoto wetu.
Hela nimpe yule yule mtoto wenu eh? Aya, nimepokea hilo. Lakini ndugu mwenyekiti, haya mashindano haya yana wivu mkubwa sana kiwilaya na kimkoa. Najua kuna mashindano mengine nisingependa nitumie jukwaa hili kuyataja, lakini najua yapo, yamezinduliwa jana. Natamani kuona timu zangu za Temeke zote kwenye mashindano yote wanacheza fainali. Nikiamini wakicheza fainali timu zangu zote za Temeke, kikombe kina uhakika wa kubakia wapi? Temeke. Mimi nawapa changamoto, timu yoyote inayotoka wilaya ya Temeke ikicheza mashindano yoyote, wakifanikiwa kufika nusu fainali, natoa milioni 1, jezi seti moja na mpira mmoja. Kwa hiyo kama soko la Stereo watafanikiwa kufika nusu fainali, wana milioni 1, jezi seti moja na mpira mmoja. Kama soko lingine la Mbagala watafanikiwa kufika nusu fainali, wana milioni 1, jezi pia moja na mpira mmoja. Tafsiri yake nataka muende mkashindane ili nione timu zangu zote za Temeke wanacheza nusu fainali. Naamini wakicheza nusu fainali, huku timu mbili na huku timu mbili, fainali na kikombe kinabakia wapi? Kwa hiyo mimi sisubiri mufike fainali, nawapa hamasa kwenye nusu fainali, pale ndo panapotoa mwelekeo. Sijui kama tumeelewana vizuri. Hiyo ni changamoto yangu nyingine, lakini nichukue nafasi hii niwapongeze sana watu wa Channel 10, Channel 10 Plus, DRFA, Magic, NSSF. Nimeangalia bango lao lile, wao ndo wanakwenda kutuandalia haya mashindano. Na leo Channel 10 mko hapa, naamini ahadi zenu zote za mashindano ya msimu uliopita mmekamilisha vizuri. Nawapongeza sana. Nimesikiliza hotuba yao wanayoisema hapa, wamekabidhiwa milioni 10 ambayo nyinyi kama wadau na waandalizi wa jambo hili mmekamilisha. Na hii inatufanya sisi viongozi tutoke mbele kushirikiana na nyinyi kwenye majukumu ya kimpira. Tunaamini hamna longo longo. Nisingetegemea mwaka huu muingie kwenye changamoto. Kwa umakini wenu na uweledi wenu, kwa kuwa mnajitokeza, naamini mmejipanga vizuri. Na mimi niwaahidi, siku ya uzinduzi hapo, si wanacheza timu zangu zote za Temeke, nitatoa wahudumu ya kwanza bure kwa gharama zangu mimi. Lakini ambulance ya chama cha mpira wilaya ya Temeke itakuja bure kwa gharama zangu mimi. Lengo ni kuuona mpira unachezwa wilaya ya Temeke, na ndo majukumu niliyokabidhiwa kwa kipindi changu cha miaka 4. Kwa hiyo niwatoe hofu, hata ikibidi kama mtatuletea fainali Temeke, si hatuna shida, tuko tayari. Msituletee uzinduzi tu. Tuleteni na fainali, sisi hamna shida. Asili yetu mpira, wazee wetu mnaona wanapenda mpira, vijana wana vibe kubwa. Na mimi niwaambie, yupo rais wa Masela, sijui yuko wapi,